Nimeipokea hii bajeti ya wanyonge. Kwa kweli ni bajeti ya wanyonge kwa sababu tumeona yale mambo ambayo ya msingi sana tulikuwa tunaishauri serikali, safari hii imeyafanyia kazi. Kwa mfano swala la uanzishaji wa biashara, kwamba vijana wetu wanaoanzisha biashara sasa akishakata TIN namba yake ana uwezo wa kuanzisha biashara na kukaa baada ya miezi 6 ndio ataanza kufanyiwa sasa ukadiriaji wa kulipa kodi, tofauti na ilivyokuwa mwanzo kwamba akianza tu anafanyiwa makadirio ya kodi. Kwa hiyo hilo ni jambo moja. Lakini jambo lingine, imeondoa tozo mbalimbali haswa zile ambazo ni tozo kandamizi. Tumeona pia hata katika taulo hizi za kike wameboresha kuhamasisha uanzishaji wa viwanda vya ndani. Lakini pia tumeona pia katika sekta ya kilimo na uvuvi kuhakikisha kwamba inakuwa, kwa sababu hii ndio sekta ambayo inatoa ajira nyingi zaidi kwa Watanzania. Kwa maana uzalishaji utakapoongezeka katika kilimo, ufugaji na uvuvi ndio utakaochagiza pia hata kwenye Tanzania viwanda ambayo tunaitarajia. Kwa hiyo kimsingi bajeti hii ni bajeti ambayo imekuja kwa uhakika zaidi kuja kumkomboa mnyonge, lakini pia kuja kurasimisha biashara mbalimbali na pia kuongeza wigo wa walipa kodi.
Naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma. Kimsingi nataka nichukue nafasi hii kuipongeza sana serikali, nimpongeze sana Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa bajeti nzuri hii ambayo imekuja hapa kwetu leo. Ni bajeti nzuri ya kupigiwa mfano. Ina thamani ya pesa za Kitanzania trilioni 33. Lakini pia imekwenda kuchanganua kwenye maeneo mbalimbali. Napongeza sana serikali hasa kwa kuondoa tozo kwenye vinywaji baridi, lakini pia haijaongeza kwenye vinywaji baridi, haijaongeza kwenye pombe au vitu vingine vidogo vidogo. Lakini pia nipongeze serikali kwenye eneo la taulo za kike za watoto wa kike. Serikali imeondoa ile VAT ambayo ilikuwa ipunguzwe kwa watu ambao wamekuwa wakiingiza bidhaa hizi za taulo za kike. Kwa sababu mimi naona kwamba serikali imefanya vizuri kwa sababu mwaka jana sisi kama wabunge na serikali kwa ujumla tuliona umuhimu wa kuondoa hiyo tozo ili waweze kuwasaidia watoto wetu, watoto wa kike wakapata hiyo bidhaa kwa bei nafuu, lakini matokeo yake hawa wenye bidhaa hizo wamekwenda kujinufaisha wao, badala ya kusaidia watoto wetu wamekwenda kujinufaisha wao, na zile taulo za kike bado zina bei ile ile, hakuna punguzo hata kidogo.
Tunaona pengine kwa mwaka baada ya Mheshimiwa Rais kukutana na wafanyabiashara sasa tozo na ada unaona nini kwa wafanyabiashara sasa baada ya yote ambayo
Asante sana. Baada ya Mheshimiwa Rais kutoa maelekezo ya kufuta kodi 54, mimi naona ni jambo zuri sana, na kwa sababu nia ya Mheshimiwa Rais ni kupata wawekezaji wengi, wawekezaji wa humu humu ndani waweze kuwekeza kwenye viwanda ili tuweze kufikia uchumi wa kati. Sasa kwa misingi hiyo, mimi nadhani kwamba kupunguza hii tozo kutawafanya wafanyabiashara wawe na ari mpya ya kuweza kuwekeza katika sekta hii ya biashara, lakini pia katika sekta ya viwanda. Kwa hiyo hii ni hamasa kubwa sana, na niseme tu kwamba serikali imeona umuhimu wa kufanya utaratibu mwingine mpya ambapo sasa mfanyabiashara toka siku anapopata VAT anataka kuanzisha biashara hatotozwa pesa yoyote ile, hatatozwa mapato yoyote yale mpaka atakapofikisha miezi 6. Kwa hiyo uthamini utakuja kwamba katika hiyo miezi 6 anaionaje biashara yake, anaweza kuendelea na biashara, na hapo ndipo anapoweza kuanza kutozwa. Kwa hiyo wafanyabiashara katika nchi yetu ya Tanzania wasiogope, wanawake wajasiriamali, vijana kwa watu wazima wote wafanye biashara katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais ana nia njema sana ya kutuondoa hapa tulipo, na kama alivyosema anahitaji wawekezaji wetu wa ndani kufika mwaka 2025 walau kuwe na wafanyabiashara 100 ambao watakuwa ni wafanyabiashara mabilionea.